Lakini pia unajua Yanga bado ameendelea kutrend.
Yeah.
Tunamjuaga Gigi Money, hatakagi kitu kimpite.
Gigi. Gigi Maela, Gigi Money, Mama Mara, Gigi ni Kiki.
Mama Myra.
Yote nimekuita Gigi ni Kiki.
Ah, kikini Gigi.
Gigi, I don't know, man, Gigi
Yeah, Gigi hajataka hili jambo limpite kabisa. Yaani Gigi na Harmonize nahisi wako hivi. Yaani unajua eh?
Sijajua kwa nini hawafanyi movies, lakini ni watu ambao wanaziweza drama.
Yaani Gigi haiwezekani kipite kitu asitoe comment. Lazima. Some to Harmonize lazima kuna kanamna atafanya.
Yeah.
So for this time around kitu ambacho alichokifanya Gigi Money ni kwamba alikuwa Insta Live. Unajua yeye mambo yake Gigi mengi anayamwaga kule Insta Live.
Yeah.
Alikuwa pia akizungumza kuhusiana na kitu kinacho trend sasa hivi ni Yanga. So akawa anasema katika kutrend Yanga huwaga anafanyaga kuwa bless up. Kama vile Diamond alivyombless Diarra, na yeye huwaga anawa bless baadhi ya I mean, wachezaji kwa kufanya vizuri.
Sasa Diamond anawa bless kwa mitonyo, maokoto, michuzi. Gigi anawa bless kwa nini?
Yeah. Gigi kuna kanamna kake hivi anasema huwa anawa bless. Na kama wanabisha yuko tayari kuprove kwamba yes, anasema yule kichwa wa Yanga pale mwenye kiatu chake alishai kumbless.
Kuwataja majina. Yeah. Oya.
That's 100%.
Ndio.
Lakini pia kichwa wa Simba alishai pia kumbless and then wakimkataa anazo prove. Yo.
Na kizazi.
Mekaje hiyo? Have you ever been blessed?
Yaani unajua unablessiwa afu una certificate yako tulikubless. Yaani unajua ile kuna zile ni kama vile umesoma alafu baadaye ukapoteza vyeti. Alafu chuo kinaenda kukwambia sisi pia tulipoteza mafaili. Kwa hiyo inaonekana hujasoma. Lakini kama ulisoma na vyeti unavyo, ina maana ukikataa sasa hapo Gigi inamaanisha kwamba ana chats, ana video, ana picha.
Yeah, pengine picha.
Picha.
Yeah, pengine picha.
Kiatu Yanga hicho kiatu. Kwa sasa hivi niko Yanga. Mayele kama ka trend hivi. Mayele. Nitasema Mayele. Mayele tusema. Nitawaambia. Nitatoa ushahidi. Yaani afanye mimi ni shabiki yake, afanye tu asinikatae, lakini kataa na wapa proof. Maana kitu changu sio kizuri. Watu wa Yanga, jamani, jua tuko pamoja. Mimi ni
Sina comment kwenye hilo.
CK, in that way, do you think anachokizungumza Gigi it 100%, eh?
Gigi kwani unamuonaje akiongea? Gigi kitu ambacho Watanzania nadhani wanamjulia Gigi ni Gigi hapindishagi maneno. Kwa akiongea ujue lipo.
Okay, ni mzee wa black and white.
Kwa hiyo mimi hilo pia special naye sana, najua lipo.
Is it okay kuwa proud hivyo?
Kwa sasa kwenye kuja kwenye kuwa proud, hilo ni tatizo lingine.
Okay.
Kwa kiuhalisia sio kitu cha kujivunia na sio kitu cha kuweka wazi, lakini kwa sababu kwa upande wake, kwa akili yake Gigi Money, na aliongea kwa audience yake, anaona ni sawa, kwa hiyo tumwachie.
Okay. Yeah. Okay. Anyways, hebu tuambie hapo chini kwenye comment kitu gani ambacho umekifurahishwa sana na ile, I mean, finali iliyochezwa pale. CK, what do you love the most kwenye ile finali?
Mimi cha kwanza kabisa ni kwanza performance uliyoonyesha, energy ya Yanga, kwa sababu unajua licha ya kwamba nyumbani sawa tulishindwa, basi hata ugenini tuonyeshe kwamba ilikuwa sio tu kwamba eti unajua mpira wanasemaga hayanaga matokeo sahihi.
Yanga. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kule kuonyesha ile energy kwamba man, kumbe tulikuwa tunaweza tukawabita hapa hata kwetu, ni kwamba tu kwa sababu ni mpira, game is a game, lakini wana uwezo wa kuwafunga.
Yeah.
So that's it. Mimi nahisi energy iliyopo izidi kuendelea ili baadaye tuje kufika finali na tushinde.
Okay. Actually, mimi kama mwana Yanga, yani unajua kwanza ukitamka mimi mwana Yanga, yani kuna namna fulani yani nakuwa najisikia fulani hivi, I don't know.
Unashtuka moyoni.
By the way, hongera sana, hongera sana kwa klabu nzima, uongozi, kila kitu, makipa, and big shout out sana sana kwa Professor Nabi.
Ndio.
Profesa wetu pale ndo anahakikisha kwamba huyu atacheza huku, huyu atacheza huku, huyu atacheza huku. So yeah, big shout out kwao and I just love and it is what it is. Na next time
Ushauri wako kwa timu zingine ambazo zili mapema sana?
unajua unaambiwa Swahili anasema Swahili ana lile. Kwa hiyo Simba wamekosa vyote lakini hawajakosa midomo.
Okay, bado wana kitu cha kuongea.
Yeah, huwa wanaongea sana. Afu sasa hivi shabiki yoyote wa Simba akija kubishana na mimi Zakwisha de la Cruz wa Yanga.
Ndio.
Zakwisha de la Cruz wa Yanga. Sawa? Aje kubishana kwa fact kwamba kuniambia kwamba anyways sisi tuna hili, sisi tumewabita hapa na nyie mtuonyeshe. So yeah, it is what it is.
Sawa, wewe pia una haki ya kudondosha komenti yako hapo.
Umeuonaje mchezo wa fainali ya Yanga ambayo wao wamerudi na medali, wenzao wamechukua kombe? Niambie hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK, nilikuwa naza kuisha De La Cruz wa Yanga.
Yeah.
Thank you for your time. Thank you for watching.
Okay.